Sema Bwana Yesu, sasa hapa sina hudumu nini, lakini Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Amen. Wathesalonike wa kwanza, huu ndio Bwana amenipa ujumbe. Wathesalonike wa kwanza, nimesema sura ngapi? Aha, msomaji mzuri kabisa. Msomaji mzuri, sio ya kigugumizi. Usijichanganye, nitakunyamazisha katikati kama una vigugumizi. Kama unasoma vizuri, hebu soma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari 16 hadi 18. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo, tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na nini? Alafu anasema na sauti ya malaika mkuu. Sema sauti ya malaika mkuu. Ukiona na kukalilisha ujue kuna kitu nitasema pale. Sema atashuka na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, alafu na parapanda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaposema, maana yake nataka nikuonyeshe namna ambavyo nimekuambia una habari. Maana yake kama huna habari leo funguka usikie habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuletea habari kama wewe hujajua. Neno la Mungu linasema hivyo, alitakuwa tendo la kushtukiza, lina maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wameshaandaliwa. Kwa hiyo sio tendo la kufanya nini? La kushtukiza. Watu wanasema kwamba tunasubiri tunyakuliwe parapanda. Kuna unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tunaelewa eh? Kurudi kwa Yesu mara ya pili ni tofauti na unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyakuo, Yesu hatakanyaga ardhi hii. Ataishia mawinguni pale. Walio na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye sumaku wa kuwaunganisha na Mwokozi. Lakini kurudi kwa Yesu mara ya pili, atakuja akiwa ameambatana na watakatifu wale ambao waliwanyakua. Anashuka wakati ule wa ile miaka 7 ya dhiki kuu, anakuja kuamua ile vita ya mpinga Kristo. Ndio anarudi mara ya pili, atafikia kwenye mlima Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna tofauti ya kurudi mara ya pili Yesu na kunyakuliwa. Sasa tunazungumzia tendo la kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba, hebu tutafakari. Bwana anasema atashuka, hasemi atashuka na parapanda. Amesema atashuka na mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachoanza ni mwaliko. Kama tunavyojua, tumekusudiwa kwenda mbinguni ili tukale karamu ya nani? Ya mwana kondoo, si ndio eh? Sasa kuna kuaga na harusi sio kwa na mwaliko. Sisi ni mabibi harusi. Hakunaga harusi sio kwa na mwaliko. Unaona nimekuja na kadi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema nimekuja na kadi ya kanisa na ya baba, maana yake na wewe umealikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema atakuja na mwaliko wa malaika. Kwa ataanza na mwaliko, kisha sauti ya malaika mkuu, ndipo parapanda ya Mungu ambayo ni ya mwisho.
Sasa niende kwa haraka. Hautaweza kuisikia parapanda kama hujaalikwa na kama hujaisikia sauti ya malaika mkuu. Lazima mwaliko kwanza, kisha utaisikia sauti ya malaika mkuu. Sasa watu wao wanafikiri kwamba siku hiyo hiyo Yesu anapokuja ndio tutaona mwaliko, alafu siku hiyo ndio tutaalikwa, siku hiyo hiyo ndio na sauti ya malaika mkuu utaisikia, alafu na parapanda saa hiyo hiyo. Si ndivyo ulikuwa unawaza na wewe? Sasa nataka nikwambie hivi. Lengo letu hasa kama Yohana 14 inavyosema, Bwana akatuambia amekwenda kutuandalia makao. Huko tumeandaliwa karamu. Lakini sasa ili hiyo karamu anasema kuna mwaliko. Ili unielewe ninachosema. Wakati Yesu anakuja duniani kuja kutuokoa, aliwaalika taifa la Mungu Israeli. Tukitaka kuelewa sana tutasoma ile Mathayo sura ile 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Yesu alitumia mfano wa mtu mmoja, nitaongea tu. Alitumia mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mfalme. Akaandaa karamu, akaandaa sherehe, akamwandalia mwanae sherehe. Alipomwandalia akawaambia nendeni, akaalika watu, akawaalika aliowakusudia. Alipowaalika hawakufika. Alafu wamealikwa na mfalme, alafu wamekaidi, hawakuja. Nazungumza juu ya mwaliko. Alafu tunarudi kwenye kichwa cha somo, unajua kama ameshaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaalika hawakuja. Au ni taifa la Israeli walikataa mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikataa nini? Mwaliko. Tena haikutosha, wakawapiga na wale watumishi wa yule bwana aliyokuwa amewatuma, wakawaua. Israeli, Wayahudi wakawapiga na manabii wa Bwana walikuwa wanapeleka habari ya ujumbe wa Yesu, wakawaua. Ndipo yule mfalme akasema, sasa kama wale wamekataa, nendeni kawaiteni watu huko njia panda, waleteni, waleteni, waleteni. Wakatumwa watu wakaenda kukusanya watu waliokuwa hawajakusudiwa, wakaenda kuwaalika, twendeni huku, twendeni huku, kuna sherehe. Wakaletwa. Ndio mimi na wewe hatukukusudiwa, tulikuwa watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumealikwa. Atakuja na mwaliko. Ulishaalikwa. Usije ukafikiri kwamba kuna kuja mwaliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watu walipokuja sasa, cha kushangaza, wamefika, wamealikwa, wakafika, wameingia ukumbini, wakaingia. Walipoingia, mimi sasa anasema alipoingia pale bwana mkubwa akaangalia, akaona kuna mmoja hana vazi la harusi. Hana vazi. Akamwambia we. Ndio nataka nikwambie, umeshaingia kwenye harusi. Ndio maana kwamba kilio na kusaga meno. Yaani ameshaingia mle, amekaa ukumbini, anatarajia tu kwamba mimi sasa na mimi ni wa ukumbini, alafu unakuja unaambia haya wewe, kamateni huyu. Yaani umeshakuwa na taraja kwamba umeshaingia ujue. Na wewe umealikwa. Kamateni huyu, mfungeni huyu. Mbona hana vazi? Sasa unaanza kujiuliza, sasa watu wameitwa huko, huko haya mavazi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo inakuja sauti baada ya kuwa amealikwa. Maana yake pale mlangoni kulikuwa na sauti ya mtu ilikuwa inatoa maelekezo. Wewe utaingia kwenye sherehe bila maelekezo? Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona kwa anasema mlangoni pale, onyesha kadi. Onyesha, ni kweli umealikwa. Tutaaminije? Onyeshwa. Onyesha. Sasa mkiingia nyie mtakaa pale, nyie mtakaa pale, kuna maelekezo. Mimi nafikiri sana yawezekana alianza kuelekezwa. Sasa mmekuja, ni kweli. Haya mavazi mliovaa hayafai. Kaogeni. Kafanyeni hivi. Sasa yule aliyekutwa mle yeye hakutaka kusikia. Hiyo ndio sauti ya malaika mkuu. Anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mwaliko inakuja sauti ya malaika mkuu. Maana yake mtu akuwapa maelekezo. Malaika wa kanisa hili nani?
Malaika wa kanisa hili. Hamjajifunza masomo ya Ufunuo. Ni nani? Anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya malaika mkuu inafuata kabla ya parapanda ya kutoa maelekezo kwamba wanaotakiwa kukaa humu ndani, ukifika kaa kiti hiki, halafu lazima ukae hivi, uache hiki, uache na kile. Unaona, ukisoma katika kanisa la mwisho, kanisa tulilonalo leo ni kanisa la Laodikia. Waliosoma kitabu cha Ufunuo, kanisa la uvuguvugu. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Hiyo ndio sauti yenyewe inasema. Inatoa maelekezo, hutaki kuwa vuguvugu. Aliyekualika amekuleta, anakupa masharti ya kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sauti ya malaika mkuu. Sauti inatoa maelekezo, inakupa maelekezo namna unavyotakiwa kukaa hapa ili bwana harusi anapoingia, ili uweze kusherehekea karamu ile. Lakini yule bwana akaingia kama alivyo. Inaonekana yule alisema mimi bwana yeye naachana na mimi. Kaoge astaki. Yesu kashaniita, nakaa. Akakaa na uzinzi wake, akakaa na ulevi wake, akakaa. Wenzake kule wakafuata maelekezo ya sauti ya malaika mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafuata maelekezo. Akawaelekeza. Alipokuja bwana mkubwa akaangalia akasema, wewe huna vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya malaika mkuu. Tunaposema mwaliko nimeshafafanua. Tulikwisha kualikwa, tumekuja kwa Yesu. Umealikwa. Umealikwa kwamba kuna karamu siku moja mbinguni. Na wewe ukasema na mimi nataka kwenda mbinguni kuila karamu. Sisi ambao tulipata neema haikuwa ya kwetu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachofuata ni sauti ya malaika mkuu. Tumeona katika andiko letu la msingi, tuliona atashuka na sauti ya malaika mkuu. Maana yake ni kwamba kabla ya kusikia parapanda ni lazima usikie sauti ya malaika mkuu. Na tukirudi kwa yule mtu ambaye alitolewa ndani ya ukumbi ikiwa hana vazi la harusi, ni kwamba alipuuza sauti ya malaika mkuu aliyekuwa akitoa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika alikuwa anatoa ujumbe wa kuwapa maelekezo akiwa amesimama pale mlangoni, kuwapa maelekezo ya namna ya kukubaliwa katika karamu. Lakini wenzake wakati wanamsikiliza, yeye alipuuza maelekezo. Akaona tu yeye aingie kama alivyo kwa staili zake, akataka akae na staili zake kanisani. Akae.